Kwa maana huwa inachukua nafasi kwenye maisha ya watu. Tumetoka kwenye sheria ya uharibifu tukavunja sheria ya mwili. Tumetoka kwenye sheria ya mwili, leo tupo kwenye sheria ya asili ya utu wa binadamu. Hebu andika somo hili, sheria ya asili ya utu wa binadamu. Somo hili unahitaji unifuatilie kwa utulivu, kwa sababu muda wangu umeniacha. Unahitaji unifuatilie kwa utulivu. Sheria ya asili ya utu wa binadamu. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu wewe kama mwanadamu unayeishi hapa chini ya jua. Kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvijua. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu kama mwanadamu. Kama mwanadamu unatakiwa ufahamu vitu hivi. Unatakiwa ujue vitu hivi. Mwanadamu yeyote ambaye anaishi hapa chini ya jua anaishi na binadamu, na wewe ukiwa mmoja wa watu ambao ni binadamu wale wale. Wewe ni binadamu na unaishi na binadamu. Lazima usitambue sheria za asili za binadamu huyo ili uweze kujijua we kama mwanadamu unatembelea sheria ya asili ipi. Na mwanadamu ambao uliye naye kama mkeo ama mmeo ama ndugu zako na wanakuzunguka, usijue hizo sheria zilizomo ndani yao za asili, ili ujue namna ya kuweza kuwa salama. Nikisema binadamu, kuna vitu vikuu viwili hapa ambavyo tutaviangalia sana. Kuna neno binadamu na ubinadamu. Kuna neno binadamu na ubinadamu. Na kuna neno mtu na utu. Kuna neno mtu na utu. Na kuna neno binadamu na ubinadamu. Ijapokuwa vyote ni kama sawa ama kama kitu kimoja, lakini vina utofauti fulani kidogo sana kwa jinsi ambavyo Mungu alivyoviumba ama jinsi Mungu alivyoumba. Ukiongelea mwanadamu na ukiongelea mtu wote ni sawa, lakini kuna tofauti kidogo. Watu wa Mungu nisikilizeni sana. Ukiongelea mwanadamu unaongelea binadamu ambaye kwa sehemu moja ama nyingine ameshafahamika, anafahamika, anaeleweka na anwani yake. Na kama ni mtu mzima unamjua huyu ni mwanadamu ambaye ana mke, ana mume, ameshaeleweka address zake, ameshaeleweka yeye ikoje. Ndio inapunguza ukali tu kidogo ya kuita mwanadamu. Mwanadamu wewe ni mtu anaeleweka fulani, kuna namna mtu anajulikana. Lakini ukisema mtu unakuwa unaongelea ukuu na mamlaka ya Mungu iliyomo ndani ya mtu. Unaongelea ukuu na uwezo na mamlaka ya kimungu iliyomo ndani ya mtu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza ukianza mstari wa 25, Mungu anakuambia na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa mfano wa sura yetu. Mungu alimfanya mtu. Huyu alikuwa ni mtu hajaeleweka, hajakamilika, hajajulikana ni nani. Hajajulikana ni nani, alifanywa kama mtu kwa mfano wa Mungu. Ni mtu ambaye amebeba mamlaka. Na ndio maana ukiambiwa kwamba pale kwenye kona kuna mwanadamu, kuna binadamu yuko pale kwenye kona, kuna namna utaogopa sana.
Lakini ukiambia kuna mtu yuko pale kwenye kona anajificha, kuna jinsi utahisi hofu kidogo. Nani ananielewa hapo? Nikisema kuna binadamu fulani yuko pale, haileti uoga ndani sana, haileti utisho ndani sana. Ukisema kuna mtu yuko pale, inaletaga uoga kidogo, hofu kidogo, kwa sababu mtu ana utisho ndani. Mtu ambaye bado ni kama ni mtu asiyejulikana ni nani, asiyefahamika ni nani. Kuna mtu huyo hapo, kuna mtu amekuja, kuna mtu hapo, utasikia kuogopa. Lakini kuna binadamu hapo, utaona kawaida. Kwa hiyo ni vitu vikuu viwili ambavyo vinaendana, lakini pia vina utofauti kidogo sana. Na ndio maana tamani unisikilize kwa makini ili uweze kuelewa utofauti huu. Mtu, na ndio maana mtu yeyote yule akikosa utu ndani anaweza kuwa mnyama kabisa. Msikilizeni sana watu wa Mungu. Mtu yeyote yule, Biblia imeandikwa hivi: Mungu alimuumba mtu mwanaume na mwanamke kwa mfano wake. Kinachomsaidia mtu atoke kwenye utisho, atoke kwenye ukali, atoke kwenye hali fulani ya ule utisho uliokaa ndani yake, anatakiwa abebe utu ndani yake. Kwa hiyo mtu akikosa utu ndani ni mtu mtari sana, ni mtu ambaye anaweza kawa ni hatari kuliko mnyama, simba ama chui au mbwa, kwa sababu ni mtu ambaye yuko kama mtu vile vile, bado utu wa ndani haujabadilika ndani yake. Kwa hiyo mwanadamu ambaye ni mwanadamu, na yeye naye pia anazo asili zake za sheria zilizomo ndani yake. Akikosa ubinadamu ndani yake, anaweza akawa ni mtu hatari, ama unaweza ukawa mtu hatari. Hebu niongelewe kwa ufupi tu tofauti wa binadamu na utofauti wa utu, ijapokuwa vyote ni kitu kimoja, lakini naviongelea kwa namna ambavyo vinahitaji kiroho. Kiroho zina utofauti fulani. Ubinadamu ni nini? Ubinadamu ni nini? Ubinadamu ni namna ya kuangalia usamani wa binadamu mwenzio. Ubinadamu ni namna ya kuweza kuangalia usamani uliomo ndani ya binadamu mwenzio. Mtu akikosa ubinadamu huwa anakosa usamani, uvumilivu, kutambua heshima, kutambua ule uwezo ama ule umuhimu wa binadamu mwenzie. Ukikosa ubinadamu unaweza ukawa selfish, ukawa ni mbinafsi we kama wewe. Na ndio maana mwanadamu yeyote yule anahitaji ama inahitajika ndani yake awe na ubinadamu, ili asiwe selfish, asiwe mbinafsi, asiwe mchoyo, asikose uvumilivu kwa ajili ya mwanadamu mwenzie. Wanadamu tuna madhaifu mengi sana, tuna mambo mengi sana ambayo ni sheria ya asili iliyomo ndani yetu. Kinachotusaidia kuweza kuishi na binadamu wenzetu ni ule ubinadamu uliomo ndani yetu. Kinachoweza kukusaidia uweze kuishi na mwanadamu mwenzio na kumvumilia ni ule ubinadamu uliomo ndani yako.
Ukikosa ubinadamu uliomo ndani yako, inaweza ikawa ngumu sana kwako wewe kuweza kuishi na binadamu mwenzio. Inaweza ikawa ngumu sana wewe kuweza kuishi na binadamu mwenzio. Na ndio maana kuna binadamu ambao hawataki kabisa kusogelewa na binadamu yoyote. Kuna binadamu anakuambia mimi sitaki mtu yoyote kwenye maisha yangu. Sitaki nikae na mtu, sitaki niishi na mtu, sitaki nikaribiane na mtu, sitaki kabisa. Unaweza ukawa ni mtu hautaki, si kwamba huna ubinadamu, lakini hautaki kwa sababu unajua asili ya binadamu. Unafahamu Biblia imeandikwa, Yesu alipomuona mwanadamu alimjua mwanadamu ni mtu wa aina gani, akujiaminisha kwake. Mnisikilize kwa makini sana. Yesu alipomjua tu binadamu, akamjua binadamu ni mtu mwenye asili ipi na ndani yake mna nini. Kwa hiyo Yesu akujiaminisha kwa yule mwanadamu. Ina maana mwanadamu ambaye bado hajapata neema ya kuwa na ubinadamu ndani yake, utakiwi kumsogelea sana, utakiwi kujiaminisha sana kwake, maana mwanadamu akikosa ubinadamu ni hatari kuliko mnyama. This is very powerful. Hebu mgeukie mwenzio. Mgeukie jirani yako, mwambie msikilize baba kwa utulivu. Niangalie. Niangalie. Kila mmoja niangalie. Niangalieni sana. Kuanza kuharibikiwa kwa mwanadamu, kuanza kuharibikiwa kwa mtu ni kuanza kukosa utu ndani. Utu ukianza kutoweka ndani yako, hata wewe ambaye ni mtu mwenyewe, wewe kama wewe hautajipata. Wewe kama binadamu hautajipenda. Usichukulie rahisi neno binadamu, usichukulie rahisi neno utu. Utu ni wa maana sana, ni wa thamani sana ndani ya mtu anayeishi hapa chini ya jua. Usijiangalie tu kwa sababu umevaa wewe ni mwanadamu, lakini hauchunguzi utu wako wa ndani. Ni hatari sana kwenye maisha yako hapa chini ya jua. Warumi ile sura ya 3 na ule mstari wa 27 hadi 28. Warumi ile sura, Warumi ile sura ya 3. Warumi sura ya 3, nitaanza kusoma mstari wa 27. Biblia imeandikwa hivi: Kuwapi basi kujisifu? Kumefungiwa nje kwa sheria ya namna gani? Kwa sheria ya matendo? La, bali kwa sheria ya imani. 28. Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani. Tukifuata matendo ya asili ya sheria mwanadamu, huwezi kumhesabia haki. Ni yapi hayo matendo? Niangalie. Natamani niingie sana. Ninaomba watu mnielewe sana na muwe na utulivu.
Na ndio maana mwanadamu unahitaji uangalie imani iliyomo ndani yake kuliko matendo iliyoko kwake. Ukiangalia kiwango cha imani ya mwanadamu iliyomo ndani yake, ishi naye, kaa naye, maana ana imani na wewe, ana imani ya kukaa na wewe, ana imani ya kuishi na wewe. Lakini ukiangalia matendo ya sheria ya mwanadamu hayana haki. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya asili ya mwanadamu ni vitu vifuatavyo. Namba moja, sheria ya asili ya kwanza mwanadamu, namba moja, mwanadamu anaga shukrani. Hii ni asili ya mwanadamu. Mwanadamu hana shukrani. Shukrani ya mwanadamu utaipata tu kwa yule ambaye ndani yake tayari kumesha kuwa na utu ndani, na imani inaishi ndani yake ni imani kubwa ya kimungu inayombadilisha, inayomtengeneza ili abebe roho ya shukrani ndani. Nafundisha taratibu, maana hii si somo dogo, inahitaji maarifa ya kiroho sana. Kama wewe ni mwanadamu, unaishi na mwanadamu yoyote na kuna kitu umetenda kwa ajili yake, ukingoja shukrani kwa ajili yake, unaweza usiishi na huyo mwanadamu. Ukisubiri shukrani na aioneshe kwenye maisha yako kwake, unaweza ukamkataa mwanadamu na ukamchukia mtu yoyote yule. Kwa hiyo kitachokufanya kuishi na huyo mwanadamu ambaye ni mume wako, kuishi na huyo ambaye ni mkeo, kuishi na huyo mwanadamu ambaye ni rafiki yako, ni mtu yoyote, hautakiwi kuondoa imani kwenye maisha yako, hautaki kupunguza degree ya imani kwako. Imani ikiyumba tu, unaweza kushindwa kuishi na huyo mwanadamu, kwa sababu asili ya sheria mwanadamu ndani yake hanaga shukrani. Unaweza ukajimwaga kwake, unaweza ukatenda lolote uwezalo kwake, ukasubiria kwa hili atanishukuru. Ikala kwako karanga ba. Usipojua sheria ya matendo ya asili iliyomo ndani yake, utashindwa kuishi duniani ili kufocus maisha. Ndio maana kuna watu leo hii they are penned, wamekufa na wanaishi, si kwamba hawana uwezo wa kuishi, kwa sababu tu kuna namna mtu mmoja akuonesha shukurani kwake kwa kile alichokitenda, amebaki na nungunika na kulaumu juu yule mtu. Sababu kubwa ni kutokujua sheria ya asili iliyomo ndani ya mwanadamu. Hata wewe mwenyewe ujikague, unaweza ukaikosa hiyo shukrani kama utu ukipotea ndani yako. Mangapi Mungu anatufanyia, lakini shukrani ni ndogo. Nafikiri wiki inayokuja nitafafanua sana asili ya pili. Asili ya pili ya mwanadamu, mwanadamu ana asili ya anaweza akakusaliti. Usaliti uko ndani ya mwanadamu kama asili yake. Kama sheria ya asili ya mwanadamu, mwanadamu ni msaliti. Unaweza ukajiaminisha kwa mwanadamu, unaweza ukatoa siri zako zote kwake, ukamwambia yote ya moyoni. Lazima uwe makini kwa mwanadamu, kwa sababu sheria ya asili yake anaweza akakusaliti.
Na akakusaliti kiasi kwamba ukajiuliza maswali na fulani na wewe hapana. Ukianza kujua sheria ya asili, hatumhesabia haki kwa matendo, tunamhesabia haki kwa imani. Ukianza kujua utakuwa ni mtu mwenye kujaa imani sana. Ukikosa imani utakufa kuishi duniani. Kuna watu wamekufa. Usimuone jirani uliye naye hapo yuko hai, amekufa. Na ndio maana imani ni msingi mkubwa sana wa Mkristo. Mtu yeyote ambaye ana vision ya maono makubwa anatakiwa abebe imani sana. Kinachokusaidia na kitakachokusaidia wewe ili uzidi kuendelea, uzidi kufocus na vision zako, ni ile imani uliyoweka ndani yako, ni ile imani uliyohifadhi ndani yako. Kama imani imeshayumba, imani imekufa, na unaendelea kuishi na mwanadamu mwenye asili ya mwanadamu ya sheria, hautaendelea. Nataka leo hii nimuinue mtu ambaye alikuwa ni jasiri sana, alikuwa na nyota kubwa, lakini alivyosalitiwa na mume wake, leo hii hajainuka tena. Ulivyosalitiwa tu na rafiki wa maana sana kwako, ndio ulifia pale pale. Mauti yako yalianzia pale. Na ndio maana Yesu alipoangalia mwanadamu akajua asili iliyomo ndani yake, akujiaminisha kwa mwanadamu. Anaweza akakusaliti hata kama anavua nguo na wewe umevua nguo na unaongea, anaongea maisha yangu yote, I can never do this. Asiposaidiwa na imani, asiposaidiwa na utu wa Mungu ndani yake, usaliti unaweza katokea. Na ndio maana tunaomba sana, when we pray this, mwanadamu yoyote yule lazima utu ukae ndani. Kuna watu walikuwa ni mke na mme, walipendana, waliediana vizuri, walifarijiana, walikuwa ni marafiki wazuri, yani wanashangilia, wanalala wote. Lakini baada ya asili ya mwanadamu ilipoinuka tu, baada ya asili ya sheria ya mwanadamu ilipoinuka, ama kwa mwanaume ilipoinuka, ama kwa mwanamke ilipoinuka tu, wakawa ni watu ambao utafikiria kwamba hawajawahi kamwe kuvuliana nguo na kuishi pamoja. Na kila mtu umpania mwenzie, na kila mtu umtambia mwenzie, mpaka nitakuonesha, nitaukomesha. Achana na mwanadamu akipoteza utu. Ogopa mwanadamu utu ukitoweka. Na ndio maana we need mwanadamu asiwe mbali na kanisa. Usiruhusu mume wako, mke wako mbali na kanisa. Anaweza sheria ya asili ya mwanadamu iliyomo ndani inaweza ikainuka akakusaliti mpaka ukajinyonga, mpaka ukafa, mpaka ukajiuliza maswali, ni wewe, ni wewe, na ukashangaa amebeba kila kitu ndani bila Leo ukienda mahakamani utakuta kesi ya mke na mme. Je, hawakuwahi kupendana? Je, hawakufunga ndoa? Je, hawakuahidiana? Hawakusema forever forever? Leo imekuwaje? Sheria ya asili ya mwanadamu imechukua nafasi. Nakuombea. Nakuombea. Nakuombea mwanangu. Kama uelewi somo hili, naomba Mungu akusaidie. Nakuombea. Nakuombea. Hii sheria isiinuke kwa mmeo, isiinuke kwa mkeo, isiinuke ndani yako. Nakuombea. Hebu inua mikono miwili juu, fumba macho yako. Nakuombea. Nasikia kulia unapofundisha haya. Nasikia kulia unapofundisha haya. I pray you, naombea kanisa langu hili. Mungu umenipa hili kanisa wewe. Aliyekuja hapa leo, ninamwombea Bwana imani isipungue kwake. Ninamwombea imani isitindike ndani yake. Ile asili ya sheria mwanadamu isije ikainuka kwake. Naweka utu ndani ya nafsi yako. Naweka utu wa binadamu ndani ya maisha yako. Wewe ndio binadamu ambaye hata ukishitakiwa hautajibu chochote. Utasimama na utu wako ule ule. Hata ukisemwa tofauti hautajibu. Utasimama na utu ule ule. Na kuombea mwanangu, na kuombea, na kuombea, pokea utu upya kwa jina la Yesu. Naomba hii inamaanisha napoomba haya, asili ya mwanadamu ikiinuka ni mbaya. Tutapelekana mahakamani hapa, tutaburuzana mahakamani, na hata tukiwa wote mahakamani, uso wangu hautatamani ukuangalie wewe, na uso wako wewe hautatamani uniangalie. Hapa asili imeshainuka, utu umepotea, tunasagiana meno wote. Hey, hatukuwa wapenzi. Hatukuwahi kuwa marafiki. Unaweza ukafa moyo. Unaweza, nataka leo Mungu nisaidie nisomo wiki mpaka utakapolimaliza. Mungu wangu Roho Mtakatifu, namtafuta mtu mmoja ambaye alikufa wakati hatakiwi kufa, na yupo anaishi, lakini kusalitiwa tu kwa mchumba aliyemwamini, mpaka leo anaga amani, mpaka leo anaga furaha, mpaka leo maisha yake hajakaa vizuri. Ukijua vitu hivi utatambua na kujua kwamba hiyo ni sheria ya mwanadamu, ni asili yake. Mwanadamu anaweza akakusaliti akakujibu ukashangaa, hivi wewe ndio kunijibu mimi? Ni ubinadamu umeinuka. Asili ya mwanadamu umeinuka. Wewe ndio pale unashangaa mtu anasema, jamani wewe niliyekuwa nakufanyia hivi, wewe niliyekuosha, wewe, haijalishi hata ni mwanao. Jamani ombeeni watoto wetu. Tuombe uzao ambao tumeuzaa wenyewe. Asili ikichukua nafasi atakwambia wewe ni nani mama, wewe mbwa mtu wewe. Utalia, utakosa furaha, utakosa amani, hautaenda tena kwenye biashara yako kwa sababu ya sheria ya asili ya mwanadamu imeinuka kwa mwanao. Niliwahi kumsaidia mama mmoja, analia, analia, anagaragara ofisini, namuinua, ananiambia mimi mwanangu niliyemtoa kwenye viuno vyangu, mwanangu niliyemzaa, anaweza kanijibu hivyo kweli? Namwambia ndo mwanadamu huyo. Sheria ya asili imeinuka, hana imani, utu umepotea. Kweli anataka nichome kisu, anaweza akakuchoma. Anataka nichome kisu mimi mwanangu, ndio anaweza akakuchoma kisu.
Ni mbaya sheria, shetani anaitumia sana. Shetani anaitumia sana. Haijalishi kwa wachungaji, haijalishi kwa wake wa wachungaji, haijalishi kwa wachungaji wa saidi, haijalishi popote pale. Shetani anaitumia sheria. Na ndio maana mwanadamu akianza kukosa imani, akianza kukosa uwepo wa Mungu, anainua sheria vibaya sana. Unaweza kashangaa mke wa mchungaji amemsaliti mume wake. Ndio sheria hiyo ina nafasi na nguvu sana. Hello? Mko kimya sana? Mnanielewa? Au mko kimya sana? Sheria namba 3. Mwanadamu ana asili ya kusahau. Anaweza akasahau. Mwanadamu ana asili ya kusahau. Anaweza akasahau. He can forget. She can forget. Umesahau nilivyokufanyia wapi? Hey. Unajua kuna watu leo wanalia kwa sababu ya rafiki yake, shoga wake tu aliyemtendea, ulimtendea mazuri sana, leo amekusahau. Fulani unataka nisahau mimi kweli? Ndio dunia hii, ndio asili. Mwanadamu anaweza akasahau. Mwanadamu anaweza akasahau. Na ukiona nitaifundisha moja moja vizuri wiki hii. Mwanadamu anafanya na include tu ili niende vizuri na muda wangu. Mwanadamu anaweza akasahau. Tutaangalia faida 7 kwa nini muhimu ukumbuke usisahau. 4, mwanadamu anaweza akatelekeza. Sheria ya utu wa mwanadamu, mwanadamu anaweza kukutelekeza kabisa, akakuachia na watoto na ukajijua. Ukaanza kujiuliza, yani nimetelekezewa watoto hapa. Ndio, anaweza akakutelekeza akakuacha, asikupigie simu, asikuulizie hali, asikwambie chochote. Sasa kama hujajua hizi sheria na ukakosa imani, utakufa tu, utakufa. Mwanadamu anaweza akatelekeza, tena akakutelekeza, akakukimbia, akakuacha. Ukajiuliza amesafiri. Hata kuna wengine labda wamekuaga, afadhali huyo. Kuna ambaye hawezi hata akakuaga. Kuna ambaye hawezi akakuaga, akakimbia tu akakuacha. Namba 4. Namba 5, mwanadamu atoshekagi, atosheki. Na ndio maana hata ukiwa na pesa kiasi gani huwezi ukatosheka na pesa. Yaani wewe ukijitahidi kusema nataka umfanyie mema sana mwanadamu ili akufurahie, atosheki mwanadamu. Atosheki mwanadamu, huwa atosheki. 6, mwanadamu ana asili ya kukosea. Mtu anakosea. Asili ya mwanadamu ni makosa, kukosea. Naomba nisiendelee sana, nisimame kwanza kukosea. Nitaendelea wiki hii vizuri, naomba nisimame kukosea. Watu wa Mungu nisikilizeni kwa makini sana, na naomba Mungu akusaidie uwe na utulivu sila dakika chache, mafundisho yatakubariki sana. Kama mwanadamu huyu asiposaidiwa na Mungu, anaweza akawa ni mwanadamu ambaye akakufanyia vitu vyote hivi ambavyo tumevitaja hapa. Mwanadamu huyu akikosa utu ndani yake, anaweza kawa ni mwanadamu ambaye vitu vyote hivi vinatumika sana ndani yake. Unatakiwa unapokuwa unaishi na mwanadamu yoyote yule duniani, haijalishi ni mume wako ama ni mke wako, lazima matendo ya imani yathibitike sana kati yenu, kati yako wewe na yeye. Imani ni msingi mkubwa sana wa kukusaidia wewe kuweza kushinda sheria za asili za mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu yeyote yule utamani kuona Yule uliyemtendea mema amekulipa mema. Yule uliyemtendea kitu kizuri amekukumbuka. Yule uliyemfadhili amekuja kukushukuru. Yule ambaye umemtendea mambo mazuri kwa sehemu amesimama bila kukusaliti. Hii ni mwanadamu anatamani hicho kitu kiwe kwake. Kwa sababu hiyo, ikija ikatokea kwenye maisha, wale ambao wamejitahidi wewe kufadhili juu yao, kuwafadhili, kuwatendea baraka, kuwatendea mema, wakarudisha asili ya sheria ya binadamu, ina uwezo wa kukuua wewe mwanadamu, ina uwezo wa kukuangamiza wewe mwanadamu, na ukajikuta kwenye maisha yako unaishi lakini umewabeba watu moyoni, unaishi lakini unaongelea watu kwenye kinywa chako, unaishi lakini kichwa chako bado kinatazama na kinaongelea watu kila siku. Kwa ajili gani? Utakuwa ni mtu mwenye historia kila wakati na kila muda ya kwamba fulani ambaye nilitenda hivi kwa ajili yake, iweje leo hii amenitendea haya? Fulani ambaye nimemlisha, nimemlea, nimemvika, nimemsomesha, amekuwa na ameendelea, leo hii amekuja kunilipa machungu mabaya kiasi kwamba nahisi hadi kufa. Kweli ndo dunia ilivyo. Unaweza kukosa furaha maisha yako yote, unaweza kukosa amani maisha yako yote. Na ndio maana kuna watu ambao ndani ya nafsi zao hawezi akaongea na mtu yoyote kwa sababu ya machungu ambayo ameyapitia watu fulani. Nini? Imani ikipotea ndani ya mtu, ule utu unapotea. Mtu yule anakuwa ni mtu ambaye anaweza akaharibikiwa, anaweza akafa na huko anaishi, anaweza akawa ni mtu hatari na ni mtu mbaya sana. Kuna watu leo tena hataki hata kidogo kukaa ama kumsogelea mtu yeyote, na hataki, kwa sababu wengi aliowafadhili, wengi aliowatendea mema, matokeo yake walifanya mabaya sana juu ya maisha yake. Watu wa Mungu nisikilizeni. Mlango wa Mungu kwenye maisha ya mtu ni kufadhili watu. Yaani mlango wa Mungu kwa baraka ya mtu ni kufadhili watu. Narudia. Mlango wa Mungu kwenye maisha ya baraka yako wewe ni kufadhili watu. Ukishindwa kubeba imani, wale uliowafadhili wakalipa mabaya juu yako, unaweza ukaacha kufadhili watu. Ukiacha kufadhili watu, unajifungia milango ya mbingu ya baraka na Mungu juu ya maisha yako. Kila afanyaye fadhila kwa mtu yeyote, awe ni mbaya kwake, awe asiyofaa kwake, lazima Mungu atakufadhili kwa njia yoyote usiyejua wewe. Na ndio maana Biblia inasema hivi, msiache kutenda mema, kwa sababu kila mmoja atalipwa kwa wakati wake. Maisha ya mwanadamu kwa Mungu lazima awe mtenda mema, lazima awe mtu anayefadhili. Na unapofadhili, beba imani ya kujua kwamba huyu ninayemfadhili hawezi akakulipa, hawezi akaonesha fadhila, kwa sababu haujui ndani yake zile asili zimemkamata. Anaweza akakulipa mabaya kabisa, lakini kwa sababu kufadhili ni mlango wa baraka wa kimungu, Mungu mwenyewe atakulipia mema kupitia watu wengine tofauti na wale ambao wamekusaliti wewe. Hujapiga makofi bado. Kuna namna mtu amehitaji msaada kwenye maisha yako, umemkataa. Kuna namna mtu ametaka kuishi na wewe, umekataa. Kwa ajili gani? Yale maumivu bado yapo ya kusalitiwa kwa ajili ya mtu fulani. Kuna namna ambavyo mtu amehitaji tena mahusiano ya ndoa kwako, hautaki. Leo hii kuna mwanamke ama kuna mwanaume unaweza kumsikia akakwambia, mimi Nije niolewe tena, mimi nije niishi na mwanaume, mimi nije niishi na mwanamke, siwezi maisha yangu yote. Kwa nini? Kuna mwanaume aliishi naye, alimsaliti, alimtendea vibaya, alimtendea mabaya. Kwa sababu hiyo tukio lile limefunga baraka ya yeye kushindwa kukaribisha mtu. Mungu yuko hivi, kama yule amekutendea mabaya atakulipiaje? Lazima akuletee mwingine atakayekuwa faraja kwako. Kwa hiyo ukifunga milango ya kukataa kwa sababu ya majeraha ya yule mtu, unafunga baraka za Mungu juu ya maisha yako. Kuna mtu nataka niponye utu wake. Mgeukie mwenzie, mshike mkono. Mwambie Mungu anataka aponye utu wako. Mshike mkono, rabo shete. Mshike mkono vizuri, mtikise. Mwambie Mungu anataka aponye utu wako wa ndani. Mungu anataka aponye utu wako wa ndani. Anasema niko tayari kupona. Yuko tayari kupona. Yuko tayari kupona. Na ndio maana sisi wachungaji tunahitajiki sana waombezi. Mchungaji anahitaji waombezi. Wanangu ambao mnaniombeaga, Mungu awabariki. Unahitaji waombezi kwa sababu msalitiwa wa kwanza anayeumizwaga sana huwa ni watumishi wa Mungu. Lakini imani ikitindika, utaacha kumwekea hata mtu mkono. Utaacha kuombea hata mtu. Lakini imani thabiti iliyomo ndani yetu ndio bado huwa inatusaidia kuendelea. Tunaendelea, tunaombea, tunatabiri, tunasaidia kwa sababu ya imani. Imani ikipotea, utu unabadilika. Naomba aliyesalitiwa na mke, aliyesalitiwa na mme, ili Mungu akulipe mema, lazima akuletee mke mwingine, lazima akuletee mume mwingine. Sasa yule aliyekusaliti asifunge mlango. Oh. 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 Ubarikiwe ulisema amen. Hii amen yako ina maana kubwa mwanangu. Na naomba ikufungulie mlango, ikuletee mtu wa amani kwako. Mimi kuolewa hapana, siwezi kabisa. Mimi huyu kuolewa tena, mimi mwanaume, mimi huyu siwezi. Kulikoni? Hey, siwezi. Hujawahi kusikia mtu wa namna hiyo kwenye maisha yako? Nenda leo umsaidie. Nataka leo utoke na nguvu ya kumsaidia. Siwezi, mimi siwezi tena. Wanaume hawa, mwanamke huyu, mwanamke alichonifanyia, hawa wanawake hawa, siwezi. Usiache kuamini. Hawezi jua ambaye Mungu amemleta juu yako. Hebu rudia hili neno nyuma yangu, sema usiache kuamini. Rudia kwa sauti, sema usiache kuamini.
Usiache kuamini.
Huwezi jua ambaye Mungu amemleta
Huwezi jua ambaye Mungu amemleta
juu ya maisha yako.
juu ya maisha yako.
Haleluya. Asili ya kukosea kwa mwanadamu, nataka nifundishe hii kwa dakika chache, alafu nikuombee, niombe na wewe kama Mungu ataniruhusu. Mwanadamu anaweza akakosea hata kama ni mtaalamu kiasi gani. Kukosea ni sehemu ya asili iliyokaa ndani ya mwanadamu. We mama, we baba, we ndugu ulioko hapa, tambua haya na elewa hivi vitu sana. Kuna madaktari ambao wamesomea taaluma ya operation na wamesoma zaidi ya miaka 6, miaka 3, lakini anapofanya operation anakosea. Kuna wengine wanaacha hata mikasi kwenye tumbo la wamama. Kuna mwingine anaacha hata pamba kwenye tumbo. Yule si kwamba si daktari ama kusoma udaktari, amesoma udaktari, lakini sheria ya asili ya kusahau, ya kukosea kwa mwanadamu imevinuka kwake. Si kwamba kusoma. Na ndio maana ndugu yako yoyote akienda kufanya operation, kaa kwenye maombi. Kaa kwenye maombi, kwa sababu sheria ya asili ikikana kwa yule daktari, anaweza akamuua ndugu yako. Na yule daktari ni mtaalamu sana, lakini anataka kuua mke wako.
Kwa sababu sheria ya asili ya makosa ikiingia kwake, kuliko angefanya operation upande wa kushoto, anafanya operation upande ambao hapakuwepo na shida ile, ikamwangamiza mtu. Ziko ajali ambazo zimetokea duniani, si kwamba dereva hajui dereva, lakini sheria ya makosa ya dereva, anaendesha gari huko anaongea na simu, alikosea tu kidogo akapata ajali. Makosa inaweza ikaleta majanga makubwa sana ya taifa, majanga makubwa sana ya jamii, inaweza ikaleta shida kumpoteza mtu yoyote. Sheria makosa ipo. Kukosea ni tofauti na dhambi. Pia dhambi ni sheria ya utu wa mwanadamu. Kukosea ni tofauti na dhambi. Kinachoangamiza watu wa Mungu leo hii ambao ni Wakristo waliookoka, wanaweza wakajiepusha na dhambi, wanaweza wakajiavoid dhambi, lakini makosa inaweza kawaangamiza siku hadi siku. Kuna kukosea kuongea. Naweza nikasimama hapa mimi nikafundisha, lakini nikatamka neno ambalo nimekosea, na lile neno ambalo nimekosea likachambuliwa kitaifa, likachambuliwa kwenye jamii, likaniponza kwa sababu nilikosea kuongea. Kuna watu wametolewa kwenye nafasi zao, wameondolewa kwenye nafasi zao, si kwamba hafai. Sheria ya makosa tu ilipoinuka akakosea kuongea, akafukuzwa. Haleluya. Na ndio maana kwenye maisha tunayoishi lazima uwe unatambua sheria ya asili ya mwanadamu, kukosea kupo. Kukosea kupo. Ni nani ambaye atatambua ya kwamba huyu amekosea? Ni yule tu ambaye ndani yake utu bado umesimama kwake. Yule ambaye utu bado umesimama ndani yake ndiye ambaye ukikosea, hebu njoo hapa, ukikosea utalia sana, nimekosea, lakini yeye atakuinua tena. Hebu piga magoti kidogo. Atakuinua tena na kukwambia makosa yapo. Hebu inuka, makosa yapo, jitie nguvu. Yaani nimekosea, uwe na amani, uwe na amani. Yaani nimekosea mwanangu. Unashangaa makosa uliyemkosea, unajua kwamba huyu hatakaa na mimi tena, huyu hataishi na mimi tena, lakini bado anakuinua tena. Jitie nguvu. Huyo mtu utu wa Mungu umo ndani yake. Follow me, follow me. Kuna mtu ambaye utu umeshakapotea. Kusali na kuwa na utu wa Mungu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Wakristo tunahitaji imani ili tuweze kupokea mabadiliko ya utu. Kuokoka bila kubadilisha utu wa ndani, utakuwa ni Mkristo ambaye unaweza ukaokoka lakini una uwezo wa kumchoma kisu jirani yako. Unaweza kuwa umeokoka lakini una uwezo wa kumwekea sumu ndugu yako, na umeokoka kwa sababu utu wa ndani bado hujabadilika. Kumjua mtu na kumwelewa mtu na kumfahamu mtu si utu wa nje. Kumjua mtu na kumfahamu mtu ni utu wa ndani kwake ukoje. Na ndio maana kuna watu utawakosea mara 10 bado watakaa na wewe. Utawakosea mara 20 bado watakaa na wewe. Lakini kuna mwingine ukimkosea mara moja tu ndo anaondoka kwenye maisha yako. Utu. I'm teaching this, God help us. Sikiliza. Petro akamfuata Yesu. Hebu nifungulie Mathayo. Fungua Mathayo. Fungua Mathayo. Fungua Mathayo. Mathayo, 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 Mathayo. Mathayo. Kila mmoja amefika Mathayo.
Amen.
Umefika Mathayo.
Mathayo.
Mathayo ile sura. Kila mmoja fungue Mathayo. Mwenye Biblia fungua Mathayo. Mathayo sura 18.
18.
Mathayo sura 18 mstari wa 21.
21.
Ndiyo.
Neno linasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu Anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Hata mara saba?
Hata mara saba.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata mara
Ndiyo. 7 mara 70.
70.
Ubarikiwe. Sikwambia hata mara 7, bali 7 mara 70 ni ngapi? Walienda shule. 7 mara 70 ni ngapi? 7 mara 70 kwa siku ni ngapi? 700. Kumbe mndani hamna wote mlikimbiaga mase. Hivi mlikuwa mnakimbia hesabu wote. 7 mara 70 ni ngapi? 490 kwa siku moja. Petro alimfuata Yesu anamwambia, ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe? Ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe? Je, mara 7? Yesu akamwambia hapana, 7 mara 70. Kwa nini alijua? Kwa nini aliongea hivyo? Kwa sababu alitambua Yesu kukosea ni asili ya mwanadamu. Doing mistake ni asili ya sheria ya mwanadamu. Anaweza kakosea muda huu, anaweza kakosea jioni, anaweza kakosea mchana, anaweza kakosea. Ukitaka kufata makosa yake ili muhukumu, umwadhibu, mpige, utampiga kila saa, utampiga kila muda, utamhukumu kila muda. Kwa sababu hiyo, kwa siku moja anatakiwa akosee mara 490. Akikosea mara 490 ameshavuka. Ikienda mara 500 mpige kofi moja. Kwa maana ameshavuka kiwango ambacho cha mtu ambaye akakosea. Lakini na maana asili ya mtu kwa siku anaweza kukosea mara 490 kwa siku. Shetani sasa akikujua wewe haunaga imani ya usali, anaweza akakuwekea kwa siku kumkosea mama yako mpaka mama anahama nyumba. Na ndio maana kuna mtu ambaye unaweza ukamkanya muda huu, ukirudi tena anarudia yale yale, ukakanya tena, ukarudi tena yale yale, ukakanya, ukarudi tena ukampiga na kofi. Umeshakosea hukumpiga, unatakiwa mpaka ifike 500. Akaenda tena yule yule tena mpaka aseme jamani, useme jamani, ingia kwenye maombi, vunja ile sheria ya asili ya makosa, labda imeinuka sana ndani yake. Nisikilizeni watu, hebu niangalieni. Ukishajua hivyo kukosea ni asili ya mwanadamu, unachotakiwa kwako wewe imani yako isipungue. Nimesuluhisha kesi juzi juzi, baba mmoja anakuja analia sana. Mchumba ambaye walikuwa wamepanga program ya kuoana, yeye kwa bahati mbaya yule mchumba alimpiga marufuku, usinywe pombe, mimi nimeokoka. Msikilizeni. Usinywe nini? Pombe, mimi nimeokoka. Kunywa pombe tutaachana. Sasa na yule mwanaume yuko kwenye action ya kujitahidi aache nini? Pombe. Sasa ikapita wiki moja, wiki mbili anywi pombe, wakafurahiana kweli. Sasa siku moja ameenda kwenye sherehe, ikatokea mistake. Unajua una makampani eh? Sikilizeni, hebu niangalie. Akaenda kwenye sherehe. Alivyoenda kwenye sherehe ile unajua round inapita round ya kwanza akaishika akaipeleka kwa mwingine. Ikapita round ya pili akaishika akaipeleka. Ya tatu akaionjepo kidogo. Round zikapita tena akaonja kidogo. Alivyoonja ikamhukumu lile neno la mchumba wake. Aliniambia nisinywe pombe. Sasa kwa sababu yeye ana utu wema, akatoka nyumbani. Alivyoona mchumba wake anaanza kumuomba msamaha. Mchumba hajajua chochote. Kuna watu ndugu, usiwaambie ukweli, hawana utu. Haleluya.
Hebu niangalie. Akaenda kwa mchumba wake sasa kumwambia amekosea. Mchumba wangu, samahani, nimekosea, lakini sikutarajia kama ninaweza nikatenda hivyo, imetokea tu bahati mbaya, bahati mbaya kama mwanadamu. Walipitisha raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaonjepo kidogo. Umekunywa pombe? Si nilikukataza wewe? Samahani tu nilionja kidogo ndio maana nimekuja kukwambia. Yaani mimi samahani gani? Akavua pete ya uchumba akamrushia usoni, sikutaki tena, akaondoka. Piga simu haipokelewi. Tuma message haijibiwi. Piga haipokelewi. Tuma message haijibiwi. Ikabidi akaambiwa aje kwangu ili nimsaidie. Niangalie. Niangalieni jamani. Alivyokuja kwangu akanihadisia. Nikamwambia kidogo moyoni nikataka kumwambia hivi, wewe mjinga gani? Kwa nini unaenda kumwambia? Kwa nini wewe? Kuna watu wengine usiwakosee. Na ndio maana kuna wengine wajue utu wao ndani, jilinde usiwakosee. When you did mistake to someone, atakachokutendea utashangaa. Baadaye nikacheka, nikamwambia ukaenda kumwambia, nikamwambia wewe ni mwaminifu, hongera. Nikasema sasa hapa nipe namba yake. Baba, naomba mtumishi nisaidie. Na hapa nimemnunulia simu, lakini hataki hata simu. Piga simu, yule mwanamke akajibu, wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Nani akakupa namba yangu? Mchumba wako. Nimeshasema simtaki. Simtaki, mimi simtaki. Nimemkataza sinywe pombe. Yaani hivi kwa ni mchungaji, unaweza ukakubaliana mchumba anakunywa pombe? Mimi nimeokoka, utataka kubaliana naye kweli? Nikamwambia ni kweli, huwezi kukubaliana naye, lakini si unatakiwa msaidie. Mimi nimsaidieje sasa? Mimi nimechoka, nimechoka, sitaki. Akakata na simu. Watu wa Mungu, dunia hii, who can be a good friend in your life? Chunguza utu wa ndani wa mtu. Kuna wengine utawakosea lakini bado wako na wewe. Utawakosea lakini bado anakusaidia. Utakosea lakini bado anakuita mke wangu. Mtu wa namna hiyo usimchukulie kawaida, eh? Usimchukulie kawaida. Unajua kuna namna macho huwa yanafungwa tu uelewi. Kuna mtu utamkosea lakini bado she remain your wife. Bado amebaki mke wako. Na umemkosea sana. Unajua si wanaume tunakoseaga sana. Lakini utashangaa, but she still your wife. She still mama watoto wako. Usimuone, usimpuuzie, usimdharau, ana utu mwingine huo. Kuna mwingine ukimkosea tu leo ameshabeba na begi yako ambayo umenunua wewe. Utu wa ndani. Muda umeniacha, nitaka nifafanue. Wiki hii naomba mtu asikose ibada. Hii wiki nataka nisaidie mtu. Na ndio maana ukianza kuona utu wako unaharibika, anza kupima uvumilivu wako. Kujijua tu utu wako wewe uko sawa au umeshaanza kuharibika, pima uvumilivu wako. Unamvumiliaje mkeo? Unamvumiliaje mume wako? Unavumiliaje mtu mwingine? Pima the way unavyomvumilia mtu mwingine, pima utu wako, utajijua. Utajijua utu wangu umeanza kuwa upya ama umeshabadilika ama umeanza kubadilika. Uvumilivu unategemea na utu uliomo ndani yako. Kuna mtu hawezi akakuvumilia hata kuunguza mboga.
Yaani tu bahati mbaya umepika mboga we mama, umeweka chumvi nyingi. Hai. Siku hiyo atakupiga makofi, mnaweza mkaachana. Amenipikia chakula, ameweka chumvi nyingi. Chakula kina, yani kimeungua. Kuna wanawake, wanaume wanapiga wake zao kwa sababu tu ameunguza mboga. Najua mtakaa kimya. Mtakaa kimya. Utu haupo tena. Makosa yakiwa mengi kwa mtu. Na ndio maana kuna watu baada ya kukosea sana, amekosea sana. Unajua makosa yanatengeneza vitu vikuu vinne. Hebu nisikilize kwa makini. Makosa huwa yanatengeneza vitu vinne ama vitano. Namba moja, makosa, mtu aliyekosea sana huwa ni mwalimu mzuri kwa wengine. Makosa huwa yanatengeneza usahisho, ualimu kwa mtu mwingine. Ukiona mtu aliyekosea sana na utu wema uko ndani yake, anaweza akawa ni mwalimu kwa mtu mwingine, maana amekosea akajisahisha. Namba mbili, makosa inatengeneza ujuzi wa kuimarika kwenye maisha yako. Makosa huwa yanatengeneza ujuzi. Ili mtu kujua kufanya kitu kikubwa lazima atakosea sana. Fundi yeyote ambaye amejua ufundi alikosea ufundi sana, baadaye akapatia. Amesaisha ujuzi wake na kuwa imara kwenye ujuzi kwa makosa ambayo amekosea. Makosa yanataka kufanya kuwa mjuzi mzuri, ukawa fundi mzuri sana. Namba tatu. Ukikosea sana inaweza kukufanya ukawa ni mtu ambaye ukashindwa kuendelea tena. Kuna watu makosa waliyokosea imewafanya asiendelee tena. Anaanza kujihukumu yeye mwenyewe ndani. Anaanza kujilaumu. Kama kuna makosa yoyote ushagawahi kutokea kwenye maisha yako ikakuhukumu, ikakufanya ushindwe kuendelea, naomba leo, nataka leo Mungu akusaidie. Kuna makosa unaweza ukakosea ikakufanya usiendelee tena. Kila unapotaka kujitia nguvu uendelee, unajilaumu. Mimi si ni mkosaji tu, ndakosea tena. Mimi si ni mkosaji tu, ndakosea tena. Yale makosa ambayo umekosea sana yamekutoa kufocus kwa sababu ya kujiona wewe ni mkosaji. Kipi ambacho kimekutoa kwenye njia? Makosa yapi ambayo umekosea sana ambayo yamekutoa kwenye njia? Na ndio maana kuna mtu leo ukimuuliza kwa nini haujaribu tena, mimi ni nani sasa? Kila anachokifanya nakosea, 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 nakosea. Na ndio maana mtu akikosea, ukimkosoa kosoa sana, anakosa confidence. Ujasiri unapoteaga. Ni jeshi, ni mtu ambaye ni imara, ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya makubwa, lakini makosa yamemfanya ashindwe. Anajiona anahatia kila wakati, anajiona hatia mbele za watu ambao hawamjui, anajiona anahatia mbele za watu ambao hawafahamu. Yaani unajiona wewe unahatia, kila mmoja anakuona hufai. Hapana. Kuna mtu ameanguka, ameshindwa kuwa mtu mwema kwa sababu ya makosa ambayo anakosea kila wakati. Nina rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, amekataa uchungaji, amekataa kufanya huduma kwa kujihisi kwamba yeye ni mtu ambaye anakosea sana. Kila anapoanza huduma anafunga, ameshafunga huduma 7, akihisi anakosea, anakosea, anakosea. Nikamwambia hapana, unaua maono iliyomo ndani yako. Ezekiel, hebu fungua Pastor Neema Ezekiel. Ile sura ya 37. Nataka niombee mtu hapa. Ezekiel sura 37. 37. Ezekiel.
Ezekiel.
Umefika?
Ezekiel 37.
Nisomee mstari wa kwanza, anza mstari wa kwanza.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtakuwa mimi, nani mtajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Ndio.
Bwana. Basi nikatoa unabii kama ilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mifupa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukamwambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Hebu malizia mstari wa mwisho.
Jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea,
Matumaini yetu yametupotea, tumekataliwa mbali kabisa.
tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama.
Ishi hapo. Tumekataliwa mbali kabisa. Oh, muda umeniacha. Kuna mtu hapa ni mifupa hapa. Hebu nitolee huyu nje, asiniharibie. Mtoe nje kabisa, mtoe nje. Naomba mniangalie hapa. Kuna mtu hapa ni mifupa. Mgeukie mwenzio, wewe ni mifupa. Muda umeisha. Ni mfupa lakini ndani ni jeshi. Ni jeshi kubwa, alibeba maono makubwa, alibeba vitu vikubwa sana ndani yake. Lakini makosa ya sheria ya binadamu imemfanya kuonekana wa kawaida. Hawezi kujaribu tena. Amini kama taolewa, amini kama taoa, amini kama tafaulu, amini kama taisha. Mambo yake ameshakuwa mfupa, amesha kauka, hakuna nyama tena kwenye mwili wake. Kwa nini? Jeshi kubwa, lakini makosa ambayo yametokea sana kwake, mistake, kuchumbiwa na kuachwa, kuchumbia na kuacha, matukio mengi ya maisha yake yamemfanya amekauka. Amejaribu sana, maisha yamempiga chini, imemfanya amekauka. Yaani kuna mwingine ukimwambia biashara, nimejaribu sana. Ukimwambia yeye maisha kauka, ni mfupa mwenzio unavyomwona. Hana thamani, maana mfupa ni mtu ambaye hawezi kuwa na thamani tena mbele za watu. Lakini ndani yako wewe unajiona haufai tena kwa sababu ya sheria ya asili ya mwili, ila ndani Mungu anakuona. Mungu anaiona jeshi la Israeli. Anaona wana wa Israeli wamekuwa mifupa, lakini ndani yao ni majeshi, ni watu wenye uwezo, ni watu wenye mamlaka, ni watu wanaweza kubadilisha nchi. Lakini bahati mbaya ni mifupa kwa matukio ya sheria ya asili ya mwanadamu. Ajisamini tena, ajipendi tena, ajitaki tena, Yeye ana maana gani? Anafaa nini tena mbele za watu? Mungu anamwambia nabii, hebu angalia mifupa hii, angalia watu ambao wamechoka, angalia watu ambao wamekata tamaa, angalia watu wao ambao wamekata tamaa, wamechoka, hawawezi kupambana tena. Angalia watu ambao leo hii hawawezi kufanya kazi tena, hawawezi kufanya biashara tena. Angalia hawa watu, je, tabiri kwa ajili ya hawa watu. Tabiri kwa ajili yako. Nahisi kutabiri kwa ajili yako, ijapokuwa umeishashindwa, lakini ndani yako wewe si wa kushindwa. Nahisi kuna kitu ndani, lakini umeishachoka, umekuwa mifupa. Unajua mfupa ukaagi ndani. Watu wanakula nyama, wakimaliza nyama ile mifupa inatupwa jalalani. Ikitupwa jalalani haisaminiwi, itaokotwa mara na mbwa, mara chochote kile, ni mfupa. Sheria ya asili ya binadamu ikiinuka ndani yako inaweza kukubakiza ukawa mifupa, ukashindwa kuinuka tena. Usikubali hizi sheria zikuangamize ndani, utashindwa kufanya makubwa na wakati wewe ni mtu mkubwa. Yaani nimekosea sana, watu wamenisaliti, yani watu mimi, yani watu hawana shukrani, nimewatendea watu sana lakini hawana shukrani. Jamani watu, yani unakalia watu, yani jamani watu hao wanasahau, yani yule mama amenisahau leo, yule kaka amenisahau. Umekuwa mfupa. Fulani ameniacha leo, amenisahau leo, fulani leo hii, fulani leo hii, umekuwa mfupa. Kuna mtu ameshakauka. Yaani ameshakauka, hana kitu tena, hana nyama tena, amekauka sana. Maisha yake mwenyewe ameyakosea sana, yamemkausha. Mwingine ananungunika, analaumu, hadi kuoa nimekosea. Hivi kwa nini nimeoa? Kwa nini nimeoa mwanaume huyu? Nimeolewa na mwanaume huyu? Kwa nini nimeoa mwanamke huyu? Kwa nini? Kwa nini? Yaani makosa ambayo amekosea, anaishi tu mpaka ameshakuwa mfupa, hana maana tena. Kuomba hawezi, kuimba hawezi, kufanya biashara hawezi, kupambana hawezi, mfupa. Kuna watu ni mifupa leo hii. Usimuone yupo kanisani, ni mfupa. Mfupa, neno la Mungu aliingii tena ndani yake, ni mfupa, hana nyama mwilini tena. Kwa nini nimeoa mapema? Kwa nini nimeolewa na yule mwanaume? Hivi jamani, yani yeye analaumu tu. Analaumu, nimekosea sana. Kuishi mimi nimekosea, mimi nimekosea sana. Yani nimekosea, yani mimi jamani, yani mimi nimekosea. Yani mimi ya maisha yangu nimeshakosea. Sasa mimi nimeshakosea. Wewe unakuwa mfupa. Achana, kukosea ni kawaida. Biblia imesema mwenye akianguka atakianguka mara 7 atainuka tena. Ukianguka mara ya kwanza bado 6, ukianguka ya pili bado ngapi? 5. Ukianguka ya mara ya tatu bado 4, ukianguka 4 bado 3, mpaka ziishe 7 lazima utainuka tena. Jitoe kuwa mfupa. Kwa nini unajikataa? Kwa nini unajilaumu? Kwa nini umejikataa? Mwanadamu, amka tena. Na Mungu anamwambia nabii, hao wanadamu ulionao wameshakuwa mifupa, tabiri kwa ajili yao. Inamaanisha waambie kilichomo ndani yao, waambie baraka iliyomo ndani yao, waambie urudishe uzima wao tena, urudishe utu wao tena uliopotea. Tabiri juu yao. Niongee nini juu ya watu wa Mungu? Niongee nini juu yako wewe? Niongee nini juu yako? What do you want me to talk to you? Niongee nini juu yako? Kwa nini umekubali kuwa mfupa? Kwa sababu ya yule aliyekusaliti, yule mwanaume acha aende, yule mwanamke acha aende. Usikubali kuwa mfupa. Kuna watu hawawezi kuinua maisha yao tena. Anakalia, mimi nilikuwa nishakafanikiwa, Mimi nilikuwa nishagafanikiwa, nilikuwa nishagajenga, nilikuwa na magari, lakini ikatokea, yani huyu mwanaume ikabidi mimi nirudi nyuma, yani huyu mwanamke leo hii, yani basi, yani mimi sijui tena nitaendaje tena. Ile nguvu ile kuinua umeisahau, ile nguvu ile kufanya ujenge, mbona umeisahau? Ile nguvu ile kufanya ukanunua gari, mbona umeisahau? Ile nguvu ya ambayo imekufanya mpaka akakupenda, mbona umeisahau? Umekuwa mfupa. Naona naongea na mifupa ama naongea na watu ambao ni nyama. Naongea na walio hai. Kama uko hai mshangilia Bwana Yesu. Sema tena amen. Sema amen. Sema neno la kinabii litanihusu mimi.
Neno lake.
Neno la kinabii litaniinua tena, litaniinua tena, litainua uhai wangu tena, litainua maisha yangu tena, litainua kazi yangu tena. Nilikosea, acha yaende, nitasimama tena. Mwanadamu, tabiri juu ya huyu. Je, hii mifupa inaweza ikaishi tena? Huyu kijana anaweza akafanikiwa tena? Huyu dada anaweza akainuka tena? Naambiwa ni tabiri juu yako. Mungu, can I prophesy to you? Ni tabiri juu yako ama unajiona mifupa?
Tabiri mtu wa Mungu.
Can I do it? Tabiri juu ya huyu anajiona ni mfupa, hawezi kuinuka tena. Tabiri juu yake. Mimi nikamwambia Bwana, wewe wajua kama anaweza kaishi ama aishi. Kwa nini? Mungu anajua milango ambayo amekuwekea ya kukuletea watu tena, ya kukuletea ndoa tena, ya kuleta watu watakao kufadhili tena. Mungu anajua, lakini nimepewa mamlaka kama nabii, nitabiri uhai urejee tena, nitabiri nyama zirejee tena, nitabiri pumzi irejee tena, nitabiri afya irejee tena, amani irejee tena.
Amen. Prophesy. Yes. Amen. Amen. Prophesy, man of God.
Nitabiri virejee.
Yes.
Umekuwa mfupa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Aliyeshindwa na tabiri ataanza tena.
Amen.
Kama umehisi kurudi nyuma, tabiri utasonga mbele kwa Yesu.
Amen.
Kama umehisi mambo ni mabaya, na tabiri mambo kuendelea kuwa mazuri tena kwa damu ya Yesu.
Amen.
Sema nakataa kwa mfupa.
Nakataa kuwa mfupa.
Nakataa kwa mfupa.
Nakataa kuwa mfupa.
Biashara yangu lazima niwekee uzima, naiwekea uhai.
Biashara yangu lazima niwekee uzima.
Afya yangu nairejesha tena.
Afya yangu nairejesha tena.
Sema nakataa kuwa mfupa, nakataa kuwa yule yule, nakataa kuwa niliyechoka, nakataa kuwa niliyeshindwa.
Nakataa kuwa mfupa. Nakataa kuwa yule, nakataa kuwa nimechoka. Nakataa kuwa nimeshindwa.
Sema nakataa, nakataa, mimi sijazeeka, nakataa kuwa mfupa, nakataa.
Nakataa. Nakataa. Sijasema. Nakataa. Nakataa.
Aliyekukosea wewe ameshaoa tena, anaendelea na maisha yake, wewe unabaki mfupa. Leo tunarudisha nyama tena.
Amen.
Tunarudisha uhai tena.
Amen.
Tunarudisha uzima tena.
Amen.
Tunarudisha uhai tena.
Amen.
Tunarudisha uhai tena.
Amen.
Mtu mmoja simame hapa. Nahisi kurudisha pumzi kwa mtu.
Yes.
Nahisi kurudisha pumzi.
Do it, man of God.
Hebu simama hapo ulipo. Nahisi mtu mmoja nimrejeshee pumzi.
Amen.
Nimrejeshee pumzi.
Yes.
Kwa nini ukae naye moyoni? Yeye anaendelea, kwa nini ukae naye moyoni? Usikubali kuwa mfupa. Naomba nyama zirejee kwa mtu anayesikia tena.
Amen.
Naomba uhai urejee tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mmoja simama, inua mikono yako juu. Dakika 5 hizi nataka nizitumie kurudisha uzima wa mtu hapa. Nataka nirudishe uhai wa mtu.
Amen.
Hii dakika 5 nataka nirudishe uhai wa mtu. Kama ni wewe utaipokea. Kama ni wewe utaipokea, inua mikono. Pakateketetetereboshaka mama ndaboshapa. Reketekeboshapa. Yuko mmoja Mungu anamlenga. Yuko mmoja Bwana anataka kumrejesha. Tekaraboshe mama naraboshapa. Sema Yesu, nakataa kuwa mfupa.
Yesu, kwa mfupa.
Nakataa.
Ah!
Akisikia habari yako anashangilia. Hawezi tena, ashakaolewa hajaolewa, ana kazi, ana kazi, yukoje? Akisikia habari zako mbaya ndio anafurahia, anakujua umekuwa mfupa. Leo utatoka na nyama zako, leo utatoka na uhai, utatoka na pumzi, utatoka na uzima wako leo.
Amen. Amen.
Anani sema haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Sema ni mimi kwa jina la Yesu.
Mimi kwa jina la Yesu.
Pokorina mama maraboshe tekete shapa. Rina mama maraboshe shapa. Sema nakataa biashara yangu kuwa mifupa, nakataa kazi yangu kuwa mifupa, nakataa ndoa yangu kuwa mfupa, nakataa maono yangu kuwa mifupa, nakataa mimi mwenyewe kuwa mifupa, nakataa.
Nakataa biashara yangu kwa mifupa. Nakataa kazi yangu kwa mifupa. Nakataa ndoa yangu kwa mifupa. Nakataa ndoto yangu kwa mifupa. Kwa mifupa.
Ai. Ai.
Amen.
Ai.
Amen.
Ai.
Amen.
Naona uhai unaanza kurejea ndani.
Amen.
Naona uhai unaanza kurejea.
Amen.
Uhai unaanza kurejea.
Amen.
Wanafuatilia habari zako kujua ya kwamba unaendelea ama uendelee. Wanafuatilia habari ya kwamba umefaulu ama na kutoa kwenye hali ya mifupa.
Amen.
Naanza kurejea nyama. Naomba nitabiri kama Ezekieli. Ezekieli yarabosapa rekatakapa. Ezekieli wa zamu ni mimi. Mungu amenipaisha mpaka bonde.
Oh yes.
Ananiambia nitabiri mifupa.
Yes.
Nitabiri kwa ajili ya huyu jeshi hapa.
Prophesy.
Nitabiri kwa ajili ya huyu dada.
Yes.
Nitabiri kwa ajili ya huyu mama.
Amen.
Nitabiri kwa ajili ya huyu kijana.
Yes.
Nami nataka nitabiri leo.
Tabiri kwa Mungu.
Nataka nitabiri leo.
Prophesy.
Inua mikono yako juu, nabii utembee hapo.
Yes.
Inua mikono yako juu, uhai urejee tena.
Amen.
Inua mikono yako juu, pumzi rejee tena.
Yes.
Inua mikono yako juu sana, nyama za mwili zirejee tena.
Yes.
Amani irejee tena.
Yes.
Matumaini yarejee tena. Afya rejee tena.
Oh yes.
Naanza kutamka neno la uzima.
Prophesy.
Nimesimama kwenye bonde hili la kutabiri juu ya mifupa mikavu.
Prophesy. Yes.
Hii mifupa mikavu leo inaishi sasa. Hii mifupa mikavu inaendelea. Sema Bwana Yesu. Sema Yesu. Naomba niishi tena.
Naomba niishi tena.
Naomba niishi tena.
Naomba.